Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Leo tutaadhimisha matendo makuu matatu. La kwanza, tumekusanyika hapa kama waumini wa Katoliki kuadhimisha Dominika ya 8 katika mwaka C wa kanisa. La pili, tumekusanyika hapa kuzindua karne mbili au miaka 200 tangia kuzaliwa kwa mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa Afrika, Kardinali Charles Lavigerie, ambaye mnamuona kwenye picha pale. Na tatu, tumekusanyika hapa Wanakasamwa kwa sababu tumeamua tusilale tena. Tumeamua kuamka na kuonyesha dunia nzima kwamba tunaweza. Tumekuja leo kuitegemeza parokia yetu kupitia harambee ambayo tumeanza kuiandaa mwezi wa 12 mpaka sasa hivi. Leo Wanakasamwa mnaambia watu na sisi tunaweza. Najua mmejiandaa kila mmoja kwa nafasi yake na tutafanya vizuri. Najua hamwezi kuniangusha, hamwezi kuangusha kanisa lenu. Kwa nafasi hii napenda nitangulize shukrani zangu kwa Mhashamu Baba Askofu ambaye ana majukumu mengi, lakini tulipomwambia kuhusu uzinduzi wa karne mbili za mwanzilishi wa shirika letu na harambee hii, hakusita, alituambia nitakuja. Na kweli alikuwa safarini mbali, amefika usiku na asubuhi hii akaamka kuja hapa Kasamwa. Baba, asante sana na Mungu akubariki. Tumshangilie. Basi utaratibu nitakuwa nawapa taratibu tunavyoendelea na misa, Lakini kabla sijamwalika Mhashamu Baba Askofu kuanzisha misa hii, nitamwalika paroko wa Kasota Padri Theogene afike hapa mbele na atusomee historia fupi fupi kabisa ya mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa Afrika Kardinali Charles Lavigerie. Karibu Padre.
Historia fupi ya Kardinali Charles Lavigerie, mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa Afrika na shirika la masista wa misionari wa Malkia wa Afrika. Kardinali Charles Lavigerie alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1825 katika mkoa wa Bayonne nchini Ufaransa. Kati ya mwaka 1843 hadi 1846 na kwa kukatisha mwaka mmoja kuanzia 1847 hadi 1849, Kardinali Charles Lavigerie alisoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Sulpice mjini Paris, Ufaransa. Tarehe 2 mwezi wa 6 1849 amepewa daraja takatifu la upadre na kuwa padre wa jimbo kuu la Paris nchini Ufaransa. Tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1850 akapewa shahada ya udhamivu katika taaluma ya historia. Mwaka 1850 hadi 1853 alikuwa msaidizi wa mkuu wa shule ya shirika la Carmelites Fathers. Mwaka 1854 hadi 1861 alikuwa mwalimu wa historia ya kanisa katika chuo cha maarufu cha Sorbonne nchini Ufaransa. Vile vile wakati huo alikuwa mkurugenzi wa kwanza wa kazi ya shule za Mashariki. Mwaka 1861 hadi 1863 akawa auditor katika mahakama ya kanisa Roman Rota Vatican. Mwaka 1863 aliwekwa wakfu katika daraja la uaskofu. Kuanzia mwaka 1863 hadi 1867 alikuwa askofu wa jimbo Katoliki la Nancy Tours nchini Ufaransa. Mwaka 1867 kuwekwa kuwa askofu mkuu. Kuanzia 1867 hadi 1892 alikuwa askofu mkuu wa jimbo la Algiers, maana yake askofu wa Wafaransa waliokuwa wanaishi Algeria. Mwaka 1898 hadi 1891 alikuwa mwakilishi wa Baba Mtakatifu katika Sahara na Sudani. Mwaka 1868 alianzilisha shirika la wamisionari wa Afrika. Mwaka 1869 alianzisha shirika la masista wa misionari wa Malkia wa Afrika. Mwaka 1869 hadi 1870 alikuwa mojawapo wa mababa, maana yake maaskofu wa mtaguso wa kwanza wa Vatican, akiwa mwanakamati katika kamati ya misioni na makanisa ya Mashariki. Mwaka 1870 hadi 1872 alikuwa msimamizi wa jimbo la Constantine nchini Tunisia. Mwaka 1875 hadi 1876 alikuwa msimamizi wa jimbo la Oran nchini Algeria. Mwaka 1875 hadi 1881 alikuwa msimamizi wa chapel ya Mtakatifu Louis mjini Carthage, Tunisia. Mwaka 1878 hadi 1892 alikuwa msimamizi wa kanisa la Mtakatifu Ana mjini Yerusalemu. Mwaka 1888 hadi 1884 alikuwa msimamizi wa vikariate ya Tunis, vile vile msimamizi wa vikariate ya Carthage nchini Tunisia.
Mwaka 1884 hadi 1892 akawa askofu mkuu wa jimbo la Carthage, Tunisia. Mwaka 1888 hadi 1890 alikuwa mwakilishi wa Baba Mtakatifu katika kampeni za kupiga vita biashara ya watumwa. Mwaka 1890 hadi 1892 alikuwa vikari wa Baba Mtakatifu katika Sahara na Sudani. Tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 1892 Kardinal Charles Lavigerie alifariki mjini Algiers nchini Algeria na kuzikwa katika Bazilika ya Carthage tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1892.
Na kuomba abariki nia hizo kwa mapenzi yake, zitusaidie katika safari ya ukombozi. Tukiri dhambi zetu tupate kusalishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uyaongoze mambo ya ulimwengu yafuate utaratibu wako, ili tuwe na amani, na kanisa lako lifurahie kukuabudu kwa utulivu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Yoshua bin Sira sura ya 27 mstari wa 4 hadi wa 7. Kutikisa chekeche itabaki wishwa, vile vile ila za mtu katika kujadili. Tanuu hujaribu vyombo vya mfinyanzi, Vile vile jaribio la mtu ni kujadili. Matunda ya mti huonyesha ulimaji wake. Vile vile kujadili mawazo ya moyoni. Usimsifu mtu usijemsikia anajadili. Hakika hilo ni jaribio la wanadamu. Neno la Bwana.
Mtazamaji wa Mwanamteule Media, bila shaka unaendelea kufuatilia matangazo haya kutoka parokia hii ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu hapa Kasamwa, ambapo leo ni adhimisho la misa takatifu kwanza kwa kumbukumbu ya mwanzilishi wa
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya ya 54 hadi aya ya 58. Wapenzi, uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Hilo ndilo neno la Mungu.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 6 aya ya 39 hadi 45. Yesu aliwaambia mithali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii? Au niache nikutoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Tushangilie neno la Mungu.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Jumapili hii ya 8 katika kipindi chetu cha mwaka wa kanisa inayo mengi kwa namna pekee katika parokia yetu. Pamoja na yote, ni Jumapili ambayo itafunga kipindi hiki cha kwanza cha mwaka wa kanisa, na kama tunavyoelewa, Jumatano ijayo tunaanza Jumatano ya Majivu kuingia kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo ni Jumapili vile vile yenye umaana wake kwamba itutie shime kuingia sasa tayari katika kipindi hicho cha mfungo, kipindi cha safari ya kujitafakari na kujipima. Katika tafakari hiyo na vipimo vyetu tulivyo navyo, ambavyo somo letu la kwanza linaelezea, Yaani binadamu kuishi kwa kujitafiti, kujiangalia maisha yako. Tunavyo vipimo mbalimbali vya kiroho, lakini tunazo vile vile njia ambazo zinatuimarisha katika hilo. La kwanza ni ile ambalo leo tumelifanya, utoaji wa huduma kwa wenzetu. Tumebariki leo shule yetu ya awali na msingi, na walengwa tunawaona hapa watoto wetu. Ni njia vile vile ambayo jamii na hata kanisa linaitumia tena vile vile kumpa binadamu nafasi kubwa zaidi za kuweza kufikia haya ambayo tumeyasikia katika somo la kwanza. Ni siku ambayo vile vile tunachangia maendeleo ya parokia yetu. Tutakuwa na harambee. Nafasi hiyo ya kutaka parokia yetu ijifungue zaidi katika kutoa huduma za kijamii, ikiwemo ujenzi wa ukumbi ambao tunataka mahali hapo patumike kwa malengo mbalimbali, lakini lengo kubwa ni kumuunda binadamu, na pale alipojisahau kumkumbusha. Kwa hiyo itakuwa ni chombo vile vile cha kutafakari. Tunapoyafanya hayo, sisi sio wa kwanza, wako waliotutangulia na hata wakatoa maisha yao, kujitoa kabisa bila kujibakiza, wakajisahau wao, wakawatazama wenzao waliokuwa wanaishi katika mazingira magumu. Leo sisi tunaungana na wamisionari wetu wa Afrika ambao ni wahudumu wetu kwa hapa Kasamwa, waanzilishi wa parokia hii, waanzilishi wa parokia ya Kasota, lakini ndio waanzilishi wa imani Katoliki katika maeneo yetu ambayo leo ni jimbo la Geita, kwa wakati huo yakijulikana maeneo ya Ziwa Victoria. Na hawakuanzia hapo, walipoingia walianza moja kwa moja kueneza Injili katika eneo ile ambalo lilijulikana wakati ule kama magharibi na kuelekea kaskazini mwa nchi yetu. Wamisionari hao, wamisionari wa Afrika, mara nyingine tunaita White Fathers, walianzishwa na baba huyu Lavigerie, ambaye leo tunazindua sisi safari ya kufurahia miaka 200 ya kuzaliwa kwake. Hatufurahii tu, tunamshukuru Mungu. Hatushukuru tu, tunamuomba Mungu kazi hii njema ambayo baba huyu ameianzisha iendelee kuzaa matunda. Ni kupitia mapadri hawa wa misionari wa Afrika. Aliwaita hivyo kwa sababu aliwaandaa kwa ajili ya Afrika, na hasa Afrika wakati ule iliyokuwa chini ya biashara ya utumwa, na alitaka pamoja na kumtangaza Kristo aondoe biashara hiyo ya utumwa. Ndio kazi hiyo inaendelea mpaka leo, na hatimaye tukapata sasa mapadri wetu wazalendo wanajimbo ambao mpaka leo tunaona tunafanya kazi sambamba. Akaanzisha na shirika la watawa ambao wamekuwa nuru kwa kuanzishwa mashirika mbalimbali ya watawa. Hizi ndio nia zetu za leo na nyingine ambazo tumebeba rohoni mwetu. Sasa nia hizi tupu bila kulishwa na neno la Mungu zinaweza zikabaki bure. Joshua bin Sira anaongelea binadamu ambaye anaishi na kupima maisha yake. Anasema kama vile chekeche, binadamu anapaswa vile vile kukaa na kujadili maisha yake. Na tunaelewa chekeche Kama ni unga unataka upate ule unga laini. Mara nyingine kuna punje ambazo zimepenya mle, huzihitaji katika chakula chako, ndio kazi ya chekeche. Lakini si hivyo tu, kwa sababu mara nyingine kile kinachopatikana katika chekeche ni kizuri. Si unajua bokoboko. Siku hizi hamli bokoboko. Zamani sisi tunasaga mahindi kwenye mashine za zamani, unachekecha alafu inabaki chenga zile hauzitupi, Baadaye zinapikwa zinatoa chakula kizuri. Analiona hilo katika maisha. Lakini vile vile ndani ya chekeche mara nyingine wanabaki wadudu. Sijui kama nyie mnapika. Wale wapishi wazuri tunaelewa, unga wa ngano ukikurupuka nao ukaanza moja kwa moja kupika, unaweza kukuta vitu vya ajabu kule ndani. Ukiupika kwenye chekeche unaweza kukuta kuna vidudu vinabaki, na vingine ni vile ambavyo vidudu vimevamia tu, vingine vimezaliwa humo, vinakuwa kama aina ya funza. Hasa hivi havihitajiki. Kwa hiyo katika kupima maisha vile vile yako ambayo tunayagundua, kwanza ni mpangilio wa maisha ndio la muhimu, punje hizi na unga laini, lakini kubwa zaidi ni kuondoa vile vile yale ambayo ni kikwazo, ni takataka. Haya tunaweza tukayaona leo katika huduma zote ambazo tunazindua leo, katika shule, katika huduma za jamii tunazofanya, katika kuitikia miito mitakatifu kama alivyofanya Baba Revigeli, lakini katika hata maisha yetu ya Ukristo. Kwa hiyo anatualika tuwe wachujaji wa maisha na wachambuzi. Anarudi tena anasema bado katika kuchuja huko tusijihurumie, muda fulani tujipime katika mambo magumu, kama vile vyombo vizuri vinapochomwa katika tanuru ya moto, vilivyo dhaifu huwa vinavunjika, na baadaye ndipo matunda yetu yataonekana. Anasema matunda yanaonyesha mlimaji wake. Yanaweza yakawa vile vile matunda mabaya yasiyolika, yasiyohitajika. Si kila tunda unakula, matunda mengine ni ya sumu. Na hali kadhalika anatupeleka sasa katika hali hiyo kuwa na majadiliano na nafsi zetu wazi, majadiliano yatakayofunguka hata na jirani. Sasa ndugu zangu, katika maisha ya imani leo, vipimo vyetu ni vipi? Wewe kama Mkatoliki unajipima katika kipimo cha Ukatoliki. Na kwa nini kuna mahangaiko kati yetu? Si kwamba tumepoteza dira. Chekeche tunayotumia sasa hivi siyo ile ya kutupatia imani ambayo msingi wetu ni imani Katoliki. Tunadhani kila chekeche inachuja. Sasa unataka unga mzuri, unakwenda kujipima, unachekecha chekeche ya kokoto, chekeche ya mchanga. Hawa ndio wale waamini ambao tumeshindwa kuona na kuitafasiri imani yetu katika ukatoliki wetu. Anatafuta kule kwenye wepesi wepesi, kwenda kwenye madhehebu ambayo yanakwambia unataka kuungama, jiungamie mwenyewe na nafsi yako, lia tu inatosha, kwa sababu huku anadaiwa sakramenti ya kitubio, huku anadaiwa kuishi masakramenti. Wakristo tumeingia katika machekeche ambayo yanavuja, hatuyakatai, lakini yako kwa malengo yao. Lazima tutafakari na kuona chekeche ambazo zina malengo yetu, na ndio maana kwa kupitia chekeche hizo waliozitumia walifanikiwa, kama huyu Baba Lavigerie kaacha, alikuwa askofu, tumesikia huko, Anakuja anaingia huko Afrika. Haikuwa nyepesi Afrika wakati ule. Utumwa ilikuwa ndio chanzo kikubwa cha uzalishaji. Udini, akaingia sehemu ambazo Ukristo tayari ulikuwa kwenye matatizo, na hakuingia kwenye matatizo kwa urahisi. Umevamiwa na kuteswa na kuuawa kwa watu. Akaingia kaskazini huko, huko ndiko akaanzisha. Ndio maana ukiwaona ndugu zetu hawa, hebu simama wana wakuone kidogo, Hebu wageukie waone haya mavazi, unaona tashangaa. Wakatoliki wakasamwa hapa hawatasomesha watoto wao katika shule yao ambayo lengo lake ni elimu na maadili vile vile, tena vile vile maadili ambayo yanashikiliwa na Kanisa Katoliki, yakiaminika yanamsaidia binadamu yeyote. Ndio maana hatubagui. Naona binti zetu hapo wengine wamevaa hijabu, tunafurahi wanakuja. Lengo si kuwabatiza hawa, si kuwabadili dini, lakini tuwape elimu yenye vile vile maadili. Hii ndio chekeche la Kikristo, la Kikatoliki. Hatujaingia sasa katika maisha ya imani. Wakristo Wakatoliki leo tunapotea, tunatapakaa. Unapakwa mafuta matakatifu ambayo tunayatengeneza kwa gharama kubwa. Mnakwenda kuokota mafuta sijui ya vitu gani na kukanyaga na kufanyaje. Nakanyaga mafuta. Chekeche gani hilo? Jepesi hivyo? Ukombozi ungekuwa mwepesi kiasi hicho, hakuna haja ya mahangaiko yote haya tulionayo. Hakuna haja ya mababa kama Levigeli walioacha maisha yao na kuwatuma hawa. Bado mapadri hawa wote wanaofanya kazi kwetu leo, wamisionari wa Afrika, hakuna Mtanzania. Wameacha kwao, wamekuja watushikie chekeche, watuwashie tanuru hiyo, tujipime kama vyombo vya mfinyanzi, tukomae. Tunakimbia. Shida ni moja, ni hii Yesu anayoongelea katika Injili. Katika upofu wetu tunajidai tuko wajanja, na hivi tumefikia mahali vipofu wanaongoza vipofu wenzao. Tunaukimbia mwanga na hatuupendi mwanga, waumini wa Katoliki. Tunakuja tu huku kama kuoshaosha sura. Wengi msinyimwe mazishi mkifa, lakini kiimani hatutaki ule mwanga. Upofu tunauona una thamani kubwa zaidi, na tunaona unavyotushambulia. Kuendeleza upofu, rushwa, manyanyaso katika nyanja zote, kwa sababu tumekubali kipofu aongoze kipofu mwenzake. Lengo la kanisa ni kutupa mwanga ambao sio katika imani tu, lakini utagusa maisha yetu yote. Ndio maana kanisa Katoliki tangu mwanzo, hata hawa mababa wanapoanza utume waliunganisha utangazaji wa Injili, lilikuwa ni la kwanza, lakini waliona hakuna haja ya kutangaza Injili kwa mtu mjinga mpumbavu. Wakaunganisha elimu na Injili. Wamisionari, nawashukuru sana nyie ndugu zangu hapa Kasamwa, mnarudi kule. Kumkomboa mwanadamu ni mwili na roho. Waliunganisha, ndio maana palipokuwa na kanisa palikuwa na shule, watu waelimike. Na shule ilipaswa kuwa ya kwanza kumsaidia mtu ili atoke upofu huo na imani aipokee iwe yake. Hayo maboliti hayo na nini waliyatoa kwa njia ya elimu. Na la pili, waliwekeza vile vile Injili na afya. Injili na afya, wakajenga na mahospitali. Nadhani mkimaliza shule sasa muangalie na afya eti. Ndivyo ilivyo, kutoa upofu ule.
Wewe unamhubiria mtu Yesu anakupenda, amejaa minyoo mpaka anaonekana ana kitambi. Upendo gani wa Yesu? Mtoe minyoo hiyo kwanza. Na leo unaona tuna hospitali yetu nzuri ya Sengerema inaendelea kufanya katika mahangaiko yake, haifanyi kwa urahisi, inakabiliwa vile vile na kazi hiyo yenyewe ya ni kama kujiinjilisha, kutoa giza. Inapotoa giza, inatoa giza sisi katika matibabu, lakini mle unaonja na mkono wa upendo wa Yesu. Na ndio maana ni hospitali ambayo inalenga vile vile maskini. Nashangaa mnakimbia kimbia kwa waganga wa kienyeji, Sengerema iko pale yenye matibabu ya kuwasaidia kutoa upofu. Na juu ya hayo yakawekezwa sasa mwanga mkubwa wa Injili. Tunasumbuka mno na mambo ya kibinadamu, na ndio maana tunapenda njia zenye giza giza. Badala ya kwenda kutibiwa kwa waganga hospitali, tunakwenda kupiga ramli bure kabisa. Huyu mganga mwenyewe hoi, anabuliti, hana imani, hana afya, hana elimu. Huko ndio tunakimbilia upofu. Na Yesu anatuambia kwa maneno makali, mnafiki wewe. Leo tunaposali, lengo letu kusali kumwomba Mungu atupe nguvu tu ya tutumie sasa leo nguvu zetu. Zamani wamisionari walileta, ni kweli mazingira yalikuwa magumu. Leo tunataka tufanye nao. Ndio maana wanasema tufanye harambee, kila mmoja wetu ashiriki, achangie. Katika kufanya hivyo, elimu atakayopata hao watoto ni elimu kwetu pia. Tutatoa kama ni boriti, kama ni kibanzi, tutakitoa sisi wenyewe, na kipimo chetu watakuwa ni watoto hawa katika shule hii ambayo itawalea. Anasema Yesu, hakuna mti mbaya unaotoa matunda mazuri, wala mti mzuri unaotoa matunda mabaya. Sala yetu ya leo ni hiyo, kuliona na kuangalia matunda haya yanayokuja yaweze kugusa maisha ya kila mmoja wetu, matunda mazuri. Tunaonja leo, ziko shule ambazo zimeharibu watoto, na mmesikia zingine zimefungwa. Unafungua shule kwenda kufundisha huko watoto mambo yasiyo na maadili, mambo yanayoua ubinadamu wao, ushoga na usagaji. Shule zinazolea watoto katika umri mdogo, eti kwa sababu ni watoto wa matajiri, wanafanyiwa kila kitu. Mtoto wa darasa la pili ni wakati wa uji, amewekewa yaya, ananyweshwa. Mtoto wa darasa la sita kwa sababu ana hela anafuliwa. Hii ni mauaji. Matunda gani tunataka kuyapata hapo? Huyu hata akisoma akaelimika akawa ofisa, hawezi, mshahara hautoshi, matumizi yake hawezi. Kwa ni rushwa, ni nyanyaso za watu. Ukimpa madaraka kidogo, basi anadhani dunia ni yake. Shule yetu tunataka ipite kutoa matunda mazuri. Haitatoa mazuri kama hatutatengeneza mazingira hayo, mti mzuri. Baba huyu Lavigerie angetengeneza mapadri wa ovyo ovyo, kwanza wangekufa wote. Wameingia mazingira magumu, lakini walijua kutumia elimu, malezi na mafundisho yao wapate matunda mazuri. Seminari yetu ya Kipalapala Mwaka huu inatimiza miaka 100. Waliijenga hawa kwa mazingira ya wakati ule kwa shida, lakini wakasema hapana, lazima Waafrika wawe wamisionari wa Afrika wenzao, wakajenga. Leo tunaona matunda yake. Ni mazuri au sio mazuri? Tuna mapadri wazalendo. Jimbo letu leo kwa mapadri tuna mashirika mawili tu. Sehemu kubwa ya watumishi ni wazalendo, lakini mpaka kizazi changu mimi tumelelewa na wamisionari wa Afrika. Hawa ndio waliotulea, ndio walitufundisha upadre, matunda mazuri. Na kati yetu wengi humu ni matunda hayo hayo, mmebatizwa, hata ndio wakajenga na hii parokia, wakitafakari na kutafsiri uwepo matunda mazuri. Sasa haya matunda, unajua matunda katikati yana mbegu, na mbegu ile ndio inazaa tena miti mingine mizuri. Hiyo ni sisi, wanaendelea bado kutubeba, lakini ubebaji wa sasa hivi ni kutukumbusha kwamba kazi ni ya kwetu. Na ndio maana hilo kila mmoja wetu leo atafakari, tutakapojitoa katika kuchangia maendeleo ya parokia yetu, tuyatende tukielewa si kwa hisani. Tunayo mbegu tumeishapandikizwa, lazima itumike sasa kuzaa miti mingine mizuri. Tukiitupa ovyo ovyo, Yesu anatuambia nyingine itakwenda tuna ndege, na tunawaona hao ambao sasa ni Wakatoliki wanalishambulia kanisa hata kwa shughuli nzuri kama hizi. Nachangia shule, nachangia ukumbi, michango itatuua, lakini ndio wafaidika hawa mababa hawa wanaolia mchana na usiku kutujengea shule. Hawana mtoto mmoja ndani humu, wala mtoto wa dada yao, wala mtoto wa mjomba wao, ni wageni. Alafu sisi leo turudi nyuma, tutengeneze miti mizuri zaidi, na hapo tutaonyesha hazina ya mioyo yetu imebeba yale mambo mema waliotupatia. Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto, kama tulivyosoma somo la pili, anatuambia ni kweli kazi ni ngumu. Kujenga shule, kujenga maendeleo ya parokia ni kazi ngumu, lakini anasema si kama waliokuwa wanasumbuka wakati ule, sisi tunaye Kristo. Lakini Mungu ashukuriwe, atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Ndio maana leo sio mwisho. Pamoja na harambee, bado kanisa linawaalika kila mmoja wenu kwa nafasi na uwezo wake, endelea kuunga mkono parokia, jimbo, kanisa letu kwa kila ulichojaliwa na Mungu, hata ushauri. Njoo umshauri paroko, njoo washauri mapadri, lakini vile vile kwa mali na hali tulizo nazo ziwe endelevu. Harambee hii iwe ni mwamsho tu, na kwa namna ya pekee sisi tunaopita harambee hiyo, malengo haya katika kipindi tunachomheshimu huyu baba, ikiwezekana mradi wetu tutakapokuwa tunafunga maadhimisho haya ya miaka 200 ya kuzaliwa huyu mwanzilishi wa baba zetu, labda tufanye sasa sherehe ya kufungua, labda iwe sababu, mimi sikwambii paroko iwe hivyo eti au mapadri mtakao kuwepo eti, labda iwe sababu hata ya ukumbi wetu kuita jina la huyu baba, si ndio? Kwani mnashindwa kutamka Lavigerie? Iteni mtakavyoona. Mbona watoto wenu Josephina, Jose, mpeni hayo hayo yenu, lakini itaelekana ni Lavigerie. Kwa hiyo iwe nafasi vile vile ya kuwa na malengo ambayo ndiyo Yoshua bin Sira anatupatia, na malengo yetu hatuendi pekee. Ndio maana tukio la leo tukasema tuanze na misa, tuanze na sala. Shule tumeibariki. Misa hii inaweka yote ya mikononi mwa Mungu.
Lakini tuwe na malengo. Malengo vile vile, kwa mfano hivi, kwa nini maandalizi yako ya kuingia Kwaresma yasiingie katika tukio la leo? Kwamba ninaanza mimi Mungu kuwekeza kwa ajili ya safari yangu ya Kwaresma leo, iko kesho kutwa tu hapa Kwaresma, kwa jina la Kristo. Ndugu zangu, mwajua kwamba anatuambia Paulo, taabu yenu sio bure katika Bwana. Tuendelee kujitoa kwa ukuzi wa imani yetu, hata kama chekeche tunawekewa matundu madogo, ndio sisi tunaopita humo. Tusikubali matundu makubwa ambayo tunapita na takataka humo ndani. Taabu ipo, lakini Paulo anatuhakikishia isiwe bure. Nawatakia safari njema ya kiimani tunapoelekea mwanzo wetu wa Kwaresma, lakini hasa katika malengo tuliyonayo leo, tuendelee kusali vile vile kumwombea baba huyu Lavigerie. Unajua, pamoja na kufanya makubwa hayo hajatangazwa mtakatifu, lakini nani anajua huko aliko? Unajua, watakatifu sio wale tu ambao wametangazwa rasmi au ni mifano tu, tunaambiwa walio huko ni umati. Mimi simtangazi Lavigerie kuwa mtakatifu eti nyie White Fathers msije mkasema eti Lakini who knows kama leo matawi yake yameenea hivi duniani. Mungu aendelee kupokea kazi yake, sadaka zake, na tuendelee kufaidika na matunda mema aliyotupatia, na tuandae matunda mengine kwa ajili ya kanisa. Sisi wenyewe tukijitahidi kuwa miti inayozaa matunda mazuri. Tumsifu Yesu Kristo.